Tunachokifahamu kwa sasa hivi, mahusiano kati ya msanii Zuchu pamoja na msanii Diamond Platnumz basi yamefikia mwisho na wameachana moja kwa moja, na hiyo yote ni baada tu ya Zuchu kuweza kuposti ujumbe mrefu ambao ukiwa unahusisha kuachana kwao yeye pamoja na Nasibu. Na ndani kwenye maelezo yake basi aliweza kutueleza wazi kuwa yeye pamoja na msanii Diamond Platnumz basi wameweza kukubaliana kuwa waachane, yani wote wawili wameweza kuridhika. Lakini swala kubwa zaidi ambalo limeendelea kuwashangaza sana watu kwenye mitandao ya kijamii, zimevuja meseji ambazo meseji hizo zikiwa zinamuonesha Zuchu akiendelea kumuomba msamaha msanii Diamond Platnumz. Sasa baada ya meseji hizo Mange Kimambi kuzivujisha kupitia Mange Kimambi app, basi swala hilo limeweza kuwashangaza sana watu wengi, kwani Zuchu ndiye mtu pekee ambaye aliweza kupendekeza wawili hao ili waweze kuachana. Sasa tumeendelea kujiuliza maswali mengi kuwa Zuchu kwani ndiye aliyefanya makosa mpaka kupelekea penzi hilo kufa au ni vipi? Sasa mpaka sasa hivi tumebaki njia panda na hatuelewi kati ya msanii Diamond pamoja na Zuchu ni nani ambaye alimkosea mwenzake mpaka kuamua kupendekeza kuweza kutengana. Lakini imeonyesha wazi kuwa Zuchu anaendelea kuomba msamaha kwa msanii Diamond Platnumz ili mradi tu waweze kurudiana. Na ukitembelea akaunti ya Instagram ya msanii Zuchu basi utaenda kukuta ameufuta ule ujumbe ambao ujumbe huo ulikuwa ukieleza kuwa yeye pamoja na msanii Diamond basi wameweza kuachana. Tembelea akaunti ya Instagram ya Zuchu utaweza kushuhudia swala hilo. Sasa hilo swala limeweza kututhibitishia wazi na kuweza kusema kuwa labda huenda Zuchu kuna kosa ambalo alimtendea msanii Diamond Platnumz na wakaamua waweze kuachana, na hiyo yote labda ni kwa sababu ya hilo kosa ambalo Zuchu aliweza kumtendea. Ni kwa nini Zuchu aanze yeye kuomba msamaha kwa Diamond Platnumz? Kwani kuna kosa gani kubwa ambalo alimfanyia msanii Diamond mpaka aanze kumuomba msamaha? Hilo ni swala ambalo limewashangaza sana watu wengi na kuleta comment nyingi sana baada tu ya meseji hizo Mange Kimambi kuzivujisha kwenye mitandao ya kijamii kuwa Zuchu ameanza kulilia penzi tena la msanii Diamond Platnumz, na wakati yeye ndiye pekee ambaye aliweza kuhitaji kuvunja mahusiano hayo. Sasa hilo ni swala kubwa sana ambalo Mange Kimambi ameweza kulivujisha kwenye mitandao ya kijamii kuwa Zuchu ameweza kuanza tena kumlilia msanii Diamond, na wakati alikuwa akitamani sana kuweza kuachana naye, kwani akialilia kwenye mitandao ya kijamii na kusema kuwa uvumilivu umeweza kumshinda kwa msanii Diamond kwa sababu mambo mengi sana mabaya ameweza kumtendea. Hilo ni swala kubwa ambalo limevuja sana kwenye mitandao ya kijamii likimuonesha Zuchu akiomba msamaha kwa msanii Diamond Platnumz, lakini mpaka sasa hivi haijafahamika wazi kuwa ni kosa gani ambalo Zuchu ameweza kumfanyia Diamond mpaka wakasababisha penzi lao kuweza kufikia ukingoni. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako chini ya comment section, lakini nikukumbushe ambaye bado hujasubscribe, subscribe chini ya video hii ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zako za kuburudani ambazo zina kiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania.